Ni vipi tunaweza kulinda imani yetu baada ya Ramadhani kuisha? Ni vipi unaweza kulinda imani yako baada ya Ramadhani kwanza kwa kuwa ulikuwa na nia kwamba yale unayoyafanya ndani ya Ramadhani ndio utaendelea nayo, kwa sababu hakuna kinachofanyika ndani ya Ramadhani tumekatazwa kukifanya kama hicho nje ya Ramadhani, ila pengine itatofautiana majina. Ilikuwa ni tarawehe, sasa ni qiyamul laili au ni tahajjud. Ilikuwa ni saumu ya Ramadhani, sasa ni saumu ya sunna, haina neno. Qur'ani ni ile ile uendelee nayo, sadaka ni ile ile uendelee nayo, darasa ni zile zile uendelee nayo, uliza ujibiwe ni ile ile uendelee nayo. Inshallah mara hii tuna azma tuweke tena uliza ujibiwe nje ya Ramadhani. Hatujajua ni siku gani wala ni siku ngapi, lakini tuna azma insha Allah taala, insha Allah Mungu atuwafikie. Ni mambo tu hayajatukamilikia, lakini yakitukamilikia inshallah kitaendelea hichi kipindi hata baada ya Ramadhani insha Allah taala, na tutaka tukikifanya kwa njia bora zaidi, kuwe kuna haswa mwenye kuuliza, lakini ni vifaa vatupungukia, kwa sababu lazima kupatikane kamera ya kumwelekea mwenye kumuuliza, kamera ya mwenye kujibu. Inshallah Mwenyezi Mungu atatutolea sababu tupate vitu kama hivyo, vifaa kama hivyo. Sehemu alhamdulillah tuko nayo mzuri, lakini vifaa ndio vatupungukia. Na niliwahi kutoa clip mimi ya kuomba kama kuna mtu anataka kufanya kheri, kuna baadhi ya kamera anataka na vitu kadhaa vya kuboresha. Lengo ni kurekodi mambo kama haya, hakuna lengo nyingine. Hatuna haja kutaka kurekodi sijui nini wala nini. Madarasa na vipindi vya masala, sera za Bwana Mtume swalla sallam, tafsiri ya Qur'ani, hadithi za Bwana Mtume swalla sallam, fiqhi ndio malengo, tasawuf ndio malengo tutakayo kuyafanya. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu atatutolea yule ambao anaotamani kujifanyia kheri yeye au kuwafanyia kheri wazazi wake, tuweze kuendelea. Sasa nia yako ndani ya Ramadhani umenuilia nini ma baada Ramadhani, ndio itaweza kuhifadhi ile imani yako. Lakini ikiwa umetia nia kwa ajili ya Ramadhani tu, ita expire ile nia. Lakini ikawa Ramadhani ni starting point, ndio nuktatu intilaq, sehemu unaoanza ndio hiyo, lakini kumalizia ni wapi? Wamalizia mpaka inna ila rabbika almuntaha, khalas, mpaka nikutane na Mola wangu, mimi nimetia nia kuendelea na hali kama hii.